Ukiangalia kwa wagonjwa au watu wanaofariki 100 miaka ile ya 90 Tanzania, ilikuwa ni kati ya watu 20 tu ndio walikuwa wanakufa kwa sababu ya kuwa na magonjwa yasiyoambukizwa miaka ya 90. Lakini kidunia miaka ile ya 2016 na mpaka sasa hivi tumepewa takwimu mpya, kuna vifo zaidi ya 41 milioni duniani vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Hiyo ni kufanya takribani asilimia 74 ya wagonjwa wa watu wote wanaofariki duniani. 74 kwa lugha ya kawaida, maana yake katika watu 100 wanaofariki duniani, 74 vifo vyao vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa duniani. Kila wiki ya pili ya mwezi Novemba tuadhimishe maadhimisho haya kwa lengo la kutoa elimu, kutukumbusha wananchi maana ya kufanya mazoezi, maana ya kubadilisha mtindo wetu wa maisha, maana ya kuzingatia afya bora, ili tuwe na afya ambayo itakuwa ni chanzo na msingi mkubwa wa kujenga uchumi wetu katika nchi yetu.
Kwa niaba ya wenzangu Ofisi ya Rais TAMISEMI, wenzangu Wizara ya Afya, lakini tuko na wadau hapa, kwa pamoja tunakuahidi kwamba tutaenda kuyafanyia kazi maelekezo yako yote ambayo umeyatoa. Tumia nafasi hii pia kuwatangazia wananchi kwamba mazoezi yanaendelea. Kwa hiyo huduma hizi zitaendelea kutolewa hapa kwa siku zote ambazo mpaka mwisho wa kilele haya maadhimisho.